Kusema kweli, leo ni siku nzito sana kwangu, kiasi ambacho mimi binafsi namna ambavyo tulivyosuhubiana na ndugu yangu Sheikh Rashid mpaka inakuwa ni uzito kwangu mimi kuweza kusema jambo lolote, lakini jambo limeshatokea, hatuna la kusema. Mwenyezi Mungu amesema nitawajaribuni kwa kitu kidogo sana, minal khawfi, vita, waljui, som, wa naqsi min al-amwali, zaka, wa thamarati, kufiwa na ndugu yako, lakini wabashiri sabirina, wape habari ya pepo wenye kusubiri, alladhina idha asabatuhum musiba, wala ambao kwamba likiwapatikania jambo la kusikitisha, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanasema kwamba sote sisi aliyetuumba ni Allah na kwake ndiko iliko marejeo. Basi almautu babun wa kullu nasi dakhiluhu ya laita shi'ri ba'da albab madaru daru na'imin in amilta bima yurdi alilah wa illa fannaru. Mauti ni kama mlango na kila mmoja katika sisi atapita mlango huo. Asema huyu mshairi kwamba nataka nijue baada ya mlango huo kuna nyumba gani mbele. Mwenyewe akasema daru naimin, huko mbele kuna nyumba ya neema, in amilta bima yurdhi ilah, ikiwa utafanya lile jambo ambalo la kumpendeza Mungu, wa illa, na kama si hivyo, fannaru, huko mbele kuna moto. Bwana Rashidi, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Bwana Rashidi ni kijana ambaye aliibukia katika mambo ya khairati. Tunamfahamu sisi kwa namna ambavyo harakati zake zilivyo. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri. Bwana Rashidi kwa jitihada zake na mambo yake, kama tulivyoambiwa, udhkuru mahasina mautakum, yatajeni mazuri ya maiti zenu, wakufu amasawihim, kama kuna telezo lolote basi jiziwieni nalo. Kwa mimi binafsi tumeishi na ndugu yangu huyu, tumesuhubiana na ndugu yangu huyu katika shughuli zake kwa amani na usalama uliokuwa mkubwa sana. Na mimi nilipopata tu taarifa jana usiku nikiwa huko kijijini kwangu ambako na yeye ndiko ambako liko chimbukio lake Aubi huko, nilipata nilala vibaya sana. Asubuhi nimekuja mjini kukawa na shughuli zingine, lakini nikasema Mungu ajalie nikamstiri ndugu yangu. Nimefika hapa, nimeukuteni, nimemkuta mzee wetu Sheikh Shabani na wenzake. Tunasema kwamba inaonyesha ile hali ya ndugu yetu Haji Rashid, jinsi alivyoishi na watu kwa uzuri, basi ndio tunaiona hii hali ambayo ni nzuri, alhamdulillah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie ampe daftari lake kwa mkono kulia. Bwana Rashid, ya kuyazungumza yake ni mengi, lakini mimi nimeweza kusafiri naye hata katika safari zangu za mbali kabisa za mambo ya hija, takriban katika taasisi zetu za mambo ya hija. Kwa upande wetu sisi tunazo taasisi nyingi ndani ya Tanzania hii. Sisi upande wa Haji Trust nimeweza kusafiri naye mara tatu. Alikuwa ni mshauri mzuri, alikuwa ni kijana mwenye jitihada kubwa, alikuwa ni kijana mwenye kuelekeza, na alhamdulillah hata alipokuwa amekuwa katika taasisi hii ambayo aliondokea, mimi kwangu alikuja na tukazungumza sana naye, na akaniambia makusudi yake, na mimi nikamwambia wallahi nimefurahi na inshallah tuko pamoja. Tukawa naye hata mwaka huu tulikuwa pamoja kule Saudia, lakini katika hali ambayo kwamba ya mazungumzo yake na mambo yake na maelekezo yake yalinifurahisha sana, na jinsi jitihada zake, jinsi anavyofanya kuelekeza mahujaji na kuwapa njia wale mahujaji. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema.
Bwana Rashidi, hata watu wengine tulipokuwa tumesikia, kwa kweli unaweza ukashindwa hata kuweza kutoa taarifa kwa mtu, lakini tukasema kwamba hili jambo lipo, na kwa sababu tumeambiwa na Ibn al-Atahiya kwamba almautu babun wa kullu nasi dakhilu, mauti ni kama mlango na kila mmoja atapita. Basi imebidi tu turudi kwa Mwenyezi Mungu tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ametuacha njia panda, kwa sababu alikuwa ni mmoja katika watu ambao wenye bidii kubwa, hasa bara letu hili la huku. Sisi watu wa huku, juhudi za Bwana Rashid zilikuwa ni kubwa sana, akiwahamasisha watu sana katika mambo ya hija. Na hata safari hii tulivyokuwa tukifanya naye shughuli kule, ilikuwa ananieleza na kunielekeza mipango mingi sana. Mimi nikamwambia wallahi, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri, na insha Allahu Taala, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu tunamuomba Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Sote sisi ndio mlango wetu ni mmoja tu. Kila mmoja katika sisi ajitahidi kufanya yale ambayo kwamba yatakayokwenda kumridhisha mbele Allah. Sote sisi tujitahidi kufanya yale ambayo kwamba tutakapokuwa tumerudi kwa Allah, kwa sababu hivi sasa si tuko safarini, kila mmoja katika sisi, huu ni msafara wa akhera, una stendi takriban 3 au 4 au 5. Mmoja katika misafara, katika stendi za kuweza kwenda ni moja ni kabri. Baada ya kutoka katika tumbo la mama yako, umekuja katika dunia hii, utarudi tena katika kabri na utarudi tena katika uwanja wa mahshar siku ile na kuingizwa katika nyumba ambayo iliyokuwa ya kudumu, iliyokuwa ya kheri. Tunataraji kwa wale wote watu wenye kumuitakidi Allah ni mmoja na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bali na mitume wote ni wa Mwenyezi Mungu, basi bila shaka na wakadumu katika ibada, pepo ni mahala pao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha sisi kufika kuja kuungana na ndugu kwa ajili ya kumstiri ndugu yetu. Sasa nikuombeni sana ndugu zangu, kwa wale wote ambao tumetoka sehemu za mbali na wakaribu pia, tujitahidini sana tunaposikia mahala kama hivi kuondoka kwa ndugu yetu, basi tujitahidini sana kuweza kupata ibada ya swala yake na kumstiri. Kumswalia ndugu yako, Mtume alisema yoyote mwenye kumswalia maiti basi na kumzika anapata qiratu mbili. Walimuuliza maswahaba nini qiratu? Sayyidina Umar alimuuliza Mtume nini qiratu ya Rasulullah? Akasema qiratu moja ni kama vile mlima Uhudi. Ukimswalia ndugu yako kama hivi halafu ukamzika unapata qiratu mbili. Lakini wewe umekuja halafu hujamswalia, halafu pia pengine hata hujamzika, halafu unarudi tena nyumbani hivi hivi, unakosa hizo qiratu mbili. Hebu jitahidi sana ndugu yangu, chukua udhu ili tumswalie, tuzidi kumwombea ndugu yetu ambaye yeye mwenyewe alikuwa akifanza ibada, na hivi sasa tena tunamfanzia ibada ya mwisho, na insha Allahu Taala na wewe unarudi nyumbani kwako hali ya kuwa umeshapata hizo qiratu mbili kwa hadithi ambayo kwamba tulikuwa tumeipokea na Saidna Umar amezungumza maneno hayo. Ndugu zangu, alhamdulillah, tunasema kwamba hatuna mengi ya kuzungumza baada ya kupata taarifa nyingi kutoka kwa shekhe wetu wa mkoa. Mimi nilivyofika hapa, basi tuseme tu kwamba Mwenyezi Mungu amweke mahala pema Sheikh Rashid, ampokee kwa mkono wa kulia, na insha Allahu Taala pale anapokwenda katika mapumziko yake ndani ya kabri, usije ukadhanie kwamba pale ni mahala si mahala pazuri, bali pale pana kitu kinachoitwa hayatun barzakh, hayatun barzakhia, hayatun haqiqiya. Ndani ya kabri pana uhai wa hakika, anarejeshewa roho yake na anatambua hata chakato za viatu vya ndugu wanavyokuwa wanaondoka. Hata pale anaposimama yule msomaji wa talqini anavyozungumza pale, marehemu yule ndugu ambao uliomweka pale anasikia yote. Hili ni jambo ambalo liko wazi, wala si jambo kwamba labda pengine fikra zetu mimi na wewe tunaweza tukaona labda mtu akishaondoka ndio ameondoka, akifa amekufa. Hapana, ndani ya kabri pana uhai unaoitwa hayatun barzakhia, hayatun haqiqiya. Uhai wa ndani ya barzakh ni uhai wa hakika. Yote aliyefanya duniani, yale mema yote atadhihirishiwa leo Bwana Rashid, na ataona mambo yake Uzuri wa ibada zake alizokuwa akizifanya, na atastarehe kwa sababu kabri imma rawdatun min riyadil janna, kwa mtu mwema litakuwa ni rawda min riyadil janna, na kama mtu mbaya hufratu min hufari nirani, litakuwa ni shimo katika mashimo ya moto kwa mtu mbaya. Lakini Bwana Rashid alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie, ampe daftari lake kwa mkono kulia, na insha Allahu taala Mwenyezi Mungu amuondolee mazito yake, na insha Allah Mwenyezi Mungu ampe daftari lake kwa mkono kulia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.